Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa Msama Promotion Alex Msama amesema maandalizi ya tamasha hilo yanaendelea vizuri na kinachoendelea sasa ni mawasiliano kati ya wasanii watakaoshiriki wakiwemo wa kutoka nje ya nchi.
Tamasha ya Pasaka tunaanza nalo hapa Dar es Salaam. Niliwaeleza kwamba tumezunguka mikoa mingi, lakini sasa tumerudi nyumbani. Kwa hiyo tuko hapa Dar es Salaam ndio tutakuanzia tamasha la Pasaka.
Aidha, ndugu Msama ameelezea faida za tamasha hilo la Pasaka kuwa mbali na kutoa burudani ni kuombea amani na umoja wa Watanzania.
Tamasha la Pasaka linabeba mambo mengi sana. Linabeba kuombea nchi, linabeba kuombea amani ya nchi yetu, linabeba kuombea viongozi wa nchi yetu akiwepo rais wetu mpendwa. Yako mambo mengi sana. Kwa hiyo nataka niwaambie kauli mbiu yetu ya tamasha la Pasaka, umoja na upendo hudumisha amani ya nchi yetu.
Katika kufuata maelekezo ya Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, ndugu Msama ameelezea mwongozo uliotolewa juu ya wasanii watakaoshiriki kwenye tamasha hilo kuwa ni wale wenye usajili wa BASATA, hivyo amewasihi wasanii kufuata miongozo inayotolewa na chombo hicho.
Kila msanii atakayeshiriki kwenye tamasha la Pasaka ni lazima asajiliwe. Na nataka niwaambie kwamba hilo tutalizingatia katika waimbaji wote watakaoshiriki kwenye tamasha la Pasaka, ni lazima wawe na usajili wa BASATA na ni lazima wasiwe na madeni ada zao wanazodaiwa na BASATA. Lazima hilo tutalihakikisha kuhakikisha kwamba wasanii wanaheshimu sheria za Baraza la Sanaa la BASATA. Waache kudharau dharau. Unajua wengine wanadharau sana hii baraza, wanaona kama ni kitu kidogo, lakini baraza hili lazima tuliheshimu kwa sababu linafanya kazi kubwa sana katika nchi yetu.
Amina Juma, ZBC, Dar es Salaam.